Goli.
Yaani mtu anacheza mashindano ya Champions League mpaka sasa hivi ana pointi kitobo, pointi kishimo, zero distance.
Eh. Goli kwenye historia ya Simba ni miaka mingi sana.
Huruma sana.
Sijui sikumbuki ni lini Simba amefunga mechi tatu.
Inawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni kucheza mechi tatu za mfululizo za Champions League kwenye hatua ya group stage wanaondoka na alama 0. Na sio wao tu, inawezekana kwenye historia ya mpira wa nchi hii ndio klabu ya kwanza kuweka rekodi hiyo mbovu kwamba mechi tatu za kwanza za mashindano ya CAF timu kutoka Tanzania kutokupata alama hata moja. Hizi rekodi lazima ziweko sawa sawa. Yaani huyu ndio kilaza wa mwisho. Mimi nilishangaa, yani kwenye mji huu wa Dar es Salaam kuna klabu ipo ina uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa na wakawa wanamaliza na alama 0 kwenye michezo mitatu ya kwanza. Na kwa dalili zilivyo, huyu mtu ana uwezo wa kumaliza na pointi 0 mpaka mashindano yatakapotamatika.
Kwenye mechi tatu ambazo zinasalia.
Sababu mechi zilizobakia tatu, huyu experience alichofanya ni kwamba yeye anajikomboa kwa huyu bwana, atajipigia nje ndani, akimaliza hapo anamwachia msala mtu mwingine. Na mimi mpaka sasa hivi nilichokiona, naweza nikaongea na mashabiki wenzangu wa Yanga, huyu mai wetu sasa hivi tumpe talaka.
Huyu Simba huyu.
Yaani kama kuna uwezekano wa kutoa talaka hata moja, mai wetu tumpe talaka hata moja, tumpe talaka hata moja, kwa sababu haiwezekani mtu anagawa utamu kila mahali anapokwenda.
Yaani kwamba msicheze naye tena.
Kashagawa utamu kwenye mechi za kimataifa zote tatu, anagawa utamu. Kakutana na Mwangola kamgea utamu, kakutana na yule Mali kamgea utamu, kakutana na Mtunisia kamgea utamu, kaenda huku na Azamu anamgea utamu, akikutana na nani anamgea utamu. Sasa kila mtu anamgea utamu yeye. Ashakuwa mgawa utamu maarufu sasa hivi, yaani anagawa utamu ovyo ovyo, unaenda kumgea utamu mpaka Mtunisia.
Hamjapenda.
Ni hili sijapenda kusema kweli.
Wewe hujapenda.
Yaani katika kitu kinaniuma ni mai wangu kugawa utamu mfululizo.
Umeumia.
Akipumzika ni juzi kati kakoswa na mtu wa Morogoro. Na wale watu wa Morogoro sio maskini ya Mungu walikuwa wakujilia.
Mtibwa.
Mtibwa alikuwa anajimegea na yeye pale. Hasa angalia, yani kwa mtu wa Morogoro tu alikuwa tayari ashalegea, alikuwa anaingia kwenye line. Huyu mtu ashakuwa mgawa utamu maarufu. Kama kuna uwezekano wa kuandika talaka, tamko litoke. Mwenyekiti Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa Masimango, hili swala lifanyiwe kazi, ikiwezekana itoke talaka hata moja. Haiwezekani mai wetu anagawa utamu kiasi hiki. Huyu tukimchekea huyu atakuja kuliwa nyumbani hapa tena kwa mara nyingine.
Na Esperance.
Maana sikio tumemfumania, sisi tunatoka Zanzibar tu. Tumeingia pale tumemkuta mai wetu kwa kitandani na yule Mwangola. Kaliwa utamu Benjamin Mkapa. Tukimchekea huyu mai wetu atakuja kuliwa utamu tena na Mtunisia, atakuja kuliwa utamu mara ya pili pale Benjamin Mkapa. Ana pointi kitobo, anagawa utamu ovyo. Inatuuma sisi mashabiki wa Yanga, inatuuma. Mai wetu analiwaje hivi? Kwani anagawa utamu ovyo?
Goli.
Yule golikipa wa Simba niliomuona mimi hana tofauti na Lingo, yaani ni kama katuni kaekwa golini, sio? Umeelewa?
Imekuwa michomo goli.
Hakuna lolote, yani wale tu hawakuwa makini kwenye Shekhe, unajua kwenye mpira huu mnachochanganya kitu kimoja, na hili nalipeleka moja kwa moja hadi kwa wachambuzi wenu wa mchongo hawa kina Farhani, hawa kina mzee sijui wa Jambia sijui nani hawa.
Michomo miwili goli. Umeona hiyo? Ile first half na second half.
Kwenye mechi ambazo zinachezwa inawezekana tukawa tunacheza mashindano moja, lakini kuna quality zile ambazo zinacheza, unaona hii ni classic match. Mechi ya Yanga na Al Ahly National ilikuwa ni classic mechi, mechi ambayo ina historia kubwa, wanakutana watu ambao wana talenti, wenye vipaji, unaona quality uwanjani inacheza. Huwezi ukaangalia mpira wa Yanga na Al Ahly ukasinzia, huwezi, hauwezi. Ila mpira wa Simba na Esperance de Tunis una uwezo wa kuangalia na ukalala au ukatoa ukaeka mambo hayo ukaeka kombolela na maisha mengine akaendelea. Yaani watoto wanaweza kukwambia baba toa, eka kombolela na ukatoa. Mpira wa Simba na Esperance ni mpira ambao hauvutii kwa mtu wa mpira kuendelea kuutizama. Mimi kuna muda niliacha kuangalia nikawa naangalia mechi ya JS Kabylie na FAR Rabat.
Kidogo niliona kule kuna mechi inavutia ya mpira, lakini Simba na Experience ilikuwa ivutii. Kwa nini? Maingizo mapya ya Simba watu walitegemea kwamba haya yangekuja kuonyesha kitu cha tofauti. Matokeo yake yule golikipa, ile move ambayo Shomari Kapombe kashambuliwa, unaona golikipa kibonge kachelewa kutoka kwenda kufanya save. Matokeo yake anakumrukia Shomari Kapombe. Lakini nenda kwenye maingizo mapya ambayo yameenda kucheza yule Gueye. Yaani ukimweka yule Gueye ukamweka na Ekua, hata Ekua anaonekana maana kuliko yule Gueye. Mimi nakwambia.